Habari mpenzi mtazamaji, kama ndo mara yako ya kwanza kwenye pitapita zako umekutana na channel hii, mimi ni mtunzi na msimulizi wa hadithi za Kiswahili, sio mwingine anajulikana kwa jina la Hakim Shakur. Na kama bado hujasubscribe katika channel hii, subscribe leo kwa kubofya maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe. Pia usiache ku turn on notification, kubofya kikengele. Hii itakusaidia kuona pata hadithi zetu mpya kila tutapokuwa tunaziweka hewani. Karibu tena katika hadithi ya leo inayojulikana kama Kilema si ugonjwa. Naam, ipo misemo mbalimbali walioinena wahenga na mpaka leo inaishi. Moja ya misemo hiyo ni kama ujafa hujaumbika, kilema sio ugonjwa, mchumia juani hulia kivulini na mingineyo. Kama unavyofahamu, binadamu tunapitia katika hatua mbalimbali za maisha, hivyo changamoto zinatusibu sana sisi kama binadamu. Moja ya changamoto hizo, unaweza kupoteza ajira ama unaweza kukosa ada ya masomo, ila pia unaweza kupoteza familia na hata kupoteza viungo vyako vya mwili, yani kupata ulemavu. Lakini kwa hadithi hii naenda kusimulia leo, hakika itakutia faraja na kuyafanya kuyafikia malengo yako hata kama umekata tamaa. Hadithi hadithi. Katika kijiji kimoja kilichojulikana kama Songa Mbele, ilikuwepo familia moja iliyojulikana kama familia ya Bwana Kidevu na mke wake Ana. Walibahatika kumpata mtoto mmoja wa kiume pekee aliyojulikana kama Charles. Walimlea kwa maadili mazuri ya Kiafrika na ya Kitanzania pia. Charles alibahatika kuyamudu masomo yake vyema katika shule ya Jitihada. Charles alikuwa ni hodari wa kujibu maswali vyema darasani, na matokeo yake ya darasa la saba aliweza kufanya vizuri sana kwa kupata alama mbalimbali zilizokuwa nzuri katika masomo yake. Katika somo la hesabu alipata alama A. Katika somo la Kiswahili alipata alama A. Katika somo la jiografia alipata alama A. Stadi za kazi alipata alama A. Maarifa ya jamii alipata alama A. Hakika ufaulu wake ulikuwa ni wa kushangaza. Alipata daraja la kwanza katika masomo yake. Wazazi wake walifurahi sana kwa ushindi alioleta nyumbani. Mke wangu, ninayo furaha sana leo. Mwanetu hakika ametufuta jasho iliyotububujika kwa muda mrefu. Amefaulu vyema katika masomo yake. Kweli mume wangu? Kweli nakwambia mke wangu, mtoto wetu amepata daraja la kwanza, amewazidi watoto wote kijijini hapa. Jamani, siamini macho yangu, ni kitu cha kushangaza sana. Kwa hiyo mume wangu, leo unampatia zawadi gani mwanao? Mke wangu, kulingana na hali zetu kuwa duni, leo ningependa tujipongeze kwa kula chakula kizuri. Tumchinje yule jogoo, tufurahi kwa kula chakula kizuri. Sawa sawa mume wangu, hakika ni jambo zuri. Basi siku hiyo ilikuwa ni ya kufana sana, kwa sababu walikuwa na mgeni ambao hawakumtarajia, ambao ni ushindi. Basi maisha yaliendelea na siku zikapita. Taarifa kutoka serikali ya kijiji ilikuja na kumtaka Bwana Kidevu ampeleke mwanaye katika shule ya sekondari. Bwana Kidevu, kama unavyofahamu mwanao amefaulu sana kushinda wote kijijini hapa. Hivyo nimepata barua kutoka sanduku la posta kwamba mwanao anahitajika mwezi wa kwanza aweze kuripoti katika shule ya sekondari, maana ufaulu wake unamruhusu kabisa kuendelea na masomo ya juu. Sawa sawa bwana, nitajitahidi kwa kadiri ya uwezo wangu. Kama unavyofahamu, masomo ya juu yanahitaji gharama kidogo. Utalipia shilingi 100,000 kama sehemu ya ada na mengineyo, masuala ya mavazi, uniform, kila kitu, safari na nini. Sawa sawa, nitajitahidi kufanya hivyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti. Basi alirudi na kumweleza mke wake habari ile aliyoipata kutoka kwa mwenyekiti wa kijiji kuwa mwanao ili aweze kuripoti katika shule ya sekondari anabidi andae shilingi 100,000. Hii ni pamoja na gharama za nauli, ada ya shule, vitabu vya shule na mengineyo. Kwa hiyo walianza kujichangachanga. Nakumbuka kipindi kile wamepata taarifa ilikuwa ni mwezi wa 9 na mtoto alibidi kuripoti katika shule mwezi wa kwanza mwaka unaoanza. Walijitahidi kujichangachanga, lakini kiukweli hawakuweza kufikia malengo. Kwa kipindi kile 100,000 ilikuwa ni kubwa sana.
Mke wangu, nimehangaika hapa na pale, nimeweza kupata pesa kidogo, na hapa nimeshaadhima, nimeshauza hata baisikeli yangu niliyokuwa nayo. Nimepata 30,000 tu, sijui 80,000 tunaipata wapi? Hii ni 80,000, 70,000, sijui tunaipataje?
Mme wangu, kwa kweli na mimi unaona nilivyohangaika. Basi labda tumuite Charles katika kikao cha leo jioni, tuongee naye tuone naye ana maoni gani.
Sawa sawa mke wangu.
Basi jioni yake baada ya kula chakula cha usiku, walimuita kijana wao na kuzungumza naye.
Mwanetu, hali unavyoiona ni ngumu na pesa ni ngumu. Kupata 100,000 kwa sasa hivi ni kitu kigumu sana. Nimehangaika mimi pamoja na mama yako, tumeweza kupata 30,000 tu.
Usijali baba, na hiyo ni hela kubwa sana.
Mwanetu, tulikuwa tunaomba kama ingekuwepo uwezekano uende mjini, labda huko unaweza kupata wasamaria wema watakusaidia kiasi kilichobaki ili uweze kwenda shule.
Bila shaka baba, wala usijali. Basi kijana Charles alijiandaa kwa safari ya kuelekea mjini. Ilimchukua masaa 3 njiani na kubatika kufika mjini. Aliyashangaa sana kuyaona majengo marefu. Pia alishangaa sana kuwaona watu waliokuwa wakipishana makundi kwa makundi. Alipokuwa akihamaki aelekee magharibi, mashariki, kusini au kaskazini, alisikia kijana mmoja akimwambia, "Kijana, mambo vipi? Vipi, unahitaji bodaboda?"
Bodaboda?
Ndiyo, unahitaji usafiri wa pikipiki?
Ndiyo, naweza ukanipeleka sehemu yoyote ambapo kuna nyumba ya ibada.
Hata usijali, utalipia shilingi 300 tu.
Sawa, twende.
Kijana Charles alipanda bodaboda ile na kuanza safari kuelekea ambapo lilikuwepo jengo la ibada. Lakini hakujua kwamba bodaboda yule ilikuwa ndo mara yake ya kwanza kuanza kuendesha pikipiki. Alikuwa hajawahi kwenda chuo chochote cha ufundi kujifunza na wala hakuwa na leseni. Na yule ndo alikuwa mteja wa kwanza kumpata kumfanyia majaribio. Basi safari ilianza, ilichukua mwendo kama dakika 7 hivi. Kwa hamaki, gari aina ya lori lilikuwa likitembea kwa kasi. Kwa kuwa kijana yule alikuwa hajawa na ile wadhifa wa kuweza kuovertake vizuri, maskini aligongana na lile lori uso kwa uso. Wasamaria wema walikuja kutoka pande mbalimbali kushuhudia kilichotokea sehemu ile.
Ajali, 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 ajali.
Maskini kijana Charles pamoja na yule bodaboda aliyofariki hapo hapo alinyanyuliwa kuwekwa kwenye machela na ambulance punde ilikuja na kumbeba na kumpeleka hospitali.
Alikaa kwa juma moja hospitalini pale bila fahamu zake kuweza kujulikana na wala bila kujifahamu. Baada ya siku chache, siku tatu baadaye ya wiki moja, fahamu zilimrejea.
Ah, niko wapi hapa? Niko wapi?
Alimuona muuguzi wa zamu akipita.
Muuguzi, shikamoo. Pole na kazi. Kwa nini niko hapa?
Kijana, fahamu zako hazijatengamaa vizuri. Kwa hiyo sasa hivi sisi kama madaktari na wauguzi wa hapa haturuhusiwi kuongea na mgonjwa akiwa katika hali hii. Kwa hiyo subiri kidogo, ukipata nafuu tutaweza kuzungumza vizuri. Kijana Charles alivuta masiku mengine manne mbele. Siku ya nne kidogo fahamu zake zilianza kukaa vizuri. Muuguzi alikuja na kuambia kilichotokea. Kijana, umeletwa ukiwa mahututi sana hujitambui. Tulikupeleka katika chumba cha wagonjwa mahututi, yani ICU. Umekaa kule kwa juma moja na leo unaona kidogo fahamu zako zimeanza kurudia. Ulipata ajali ya bodaboda kuungana na lori.
Ah, jamani, na vipi kuhusu mguu wangu, mbona siuoni?
Mguu wako ulipata majeraha makubwa sana na mguu wako uliweza kukatika kwa ajali ile. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi unaona mguu wako hauna tena.
Ah, jamani, mguu wangu. Jamani, jamani, mguu wangu.
Kijana, usilie, kwa maana kama hujafa hujaumbika. Haya ni matatizo ya kila siku yanayotukumba sisi binadamu. Kuendelea kuwa na moyo. Vipi, kuna mtu yoyote unamjua mjini hapa?
Hapana kabisa nesi, simjui mtu yoyote. Nimetoka safari ya mbali kule kijijini. Nilikuja mjini kwa ajili ya kutafuta msamaria wema atakayenisaidia katika masomo yangu. Simjui mtu yoyote.
Basi hata usijali, ukipata nafuu nitakupeleka nyumbani na utakuwa kama sehemu ya familia. Vipi, ungependa kusoma masomo gani?
Nesi, tutaongea tukishafika nyumbani.
Sawa sawa. Baada ya siku kadhaa, kijana Charles na yule nesi waliambatana na kwenda nyumbani kwa nesi yule. Walikaa kwa muda kadhaa, na siku ya siku alimwambia nia yake alionayo.
Nesi, asante sana kwa kunihudumia kwa kipindi chote kile kilichokuwa kigumu. Nashukuru sana na mpaka sasa kuona afya yangu imeanza kupendeza. Nesi, ningeona usitumie gharama kubwa sana kunisomesha mimi kwa kunipeleka mashule ya juu. Ni vyema ungenipeleka hata chuo cha ufundi, kinanitosha. Nataka niwe fundi hodari wa kufanisi mavazi ya aina mbalimbali.
Sawa sawa, ni wazo zuri. Kama unavyofahamu, mshahara wangu ni kidogo sana. Nalipwa shilingi 50,000 kwa mwezi, lakini nitajitahidi kutoa 20,000 kila mwezi kwa ajili ya kukulipia karo yako. Nitashukuru sana nesi. Basi kijana aliandikishwa katika chuo cha ufundi na kaianza stadi ile ya kusomea mavazi, japo alikuwa ni kijana mwenye mguu mmoja. Masomo yake yalimchukua mpaka miaka miwili kuweza kuhitimu. Hakika alifaulu kwa ufaulu mzuri sana, na shule ilimzawadia shilingi 200,000 kama sehemu ya tuzo kwa kile alichokifanya kwa ufaulu mzuri wa masomo yake. Basi baada ya kumaliza masomo yake, aliwaambia vijana wenzake, wenzangu, mnafahamu tumemaliza masomo tayari, tumeishahitimu kabisa. Kwa hiyo mimi nina wazo. Kuna kiela kidogo nimekipata hapa. Nitanunua vyarani 10 na nitapangisha chumba kidogo. Nahitaji Tuanze kufanya kazi ya kutengeneza mavazi mbalimbali, itakuwa vizuri sana.
Kabisa, na mimi hilo wazo naliunga mkono. Tunaweza tukawa tunachukua oda mbalimbali
za mashule, mahoteli na hata watu wote wa kwaya ili kuwashonea mavazi. Hakika kazi yetu inaweza kupendeza sana.
Sawa sawa, tufanye hivyo.
Basi kijana Charles alinunua vyarehani 10 na kupangisha chumba kilichokuwa kidogo na kuajiri wenzake 10 aliomaliza nao chuo. Walianza kuifanya ile kazi kwa ufanisi sana. Hakika walipata oda nyingi sana. Baada ya miaka 2, Charles alipata oda nyingi mpaka zikamzidia. Akaona afungue kiwanda kingine kikubwa sana kilichojulikana kama Charles Clothes. Kiwanda hicho kiliweza kupata oda nyingi na kuweza kusafirisha mizigo mikubwa kutoka kijijini mjini pale na kwenda hata katika nchi za jirani. Charles siku moja akawakumbuka wazazi wake.
Ni muda mrefu sana nimeona wazazi wangu. Itabidi nipange safari nikawaone wazazi wangu, maana hawajui kokote niliko wala hawana hata simu. Kesho nifunge safari.
Kijana Charles aliambatana pamoja na msafara wake wa wafanyakazi yakiwa katika magari ya aina mbalimbali. Wanakijiji walitamaraki sana kuona misiri ya rais kaingia kijijini. Hawakujua ni mtu gani katokea. Alikuja na kuja kusimama katika nyumba yao iliyokuwa ya tembe na kuwakuta wazazi wake Mr. Kidevu na Bibi Anna bado wapo katika hali ile ile aliyowacha nayo. Walishangaa sana kuona kijana mmoja anashuka katika gari na kufungulia kijana Charles mlango.
Ni wakina nani hawa? Au Mheshimiwa Rais kaja hapa kijijini kwetu?
Hata mimi mwenyewe mume wangu sijui, naona kasimama hapa nyumbani kwetu. Sijui ni nini.
Ni mwanetu. Ni mwanetu. Jamani, ni mwanetu kijana wetu Charles. Jamani mwanangu, ulikuwa wapi kipindi chote hiki jamani?
Walimraki kwa furaha sana.
Mwanetu, ulikuwa wapi?
Baba na mama, kama nilivyoeleza, hayo ndio yalionikuta na mpaka leo niko hapa. Hongera sana mwanetu, hakika umepitia magumu mengi. Pole sana mwanetu. Baada ya kuwasimulia kisa kile kilichomkuta, Charles aliamuru mama yake na baba yake wajengewe nyumba. Mama yake na baba yake walijengewa nyumba ndani ya wiki moja. Hakika nyumba hiyo ilikuwa ni nzuri sana kupata kutokea kijijini pale. Alinunua mashamba mbalimbali na kuwaajiri vibarua aifanyie kazi mashamba hayo, na mazao yote yaliyopatikana na pesa zote zilizouzwa zilirudi kama sehemu ya kuwasaidia wazazi wake. Aliwawekea ng'ombe wa maziwa, gari la kutembelea na mpaka duka kijijini pale. Familia ya Bwana Kidevu na mke wake hawakuwa maskini tena. Bwana Charles aliweza kumuoa mke aliyojulikana kama Belinda aliyokuwa kijijini pale. Hakika sherehe ilikuwa ni nzuri sana, na Bwana Charles alirudi mjini kuendeleza na maisha yake ya kila siku. Charles alibahatika kuwapata watoto wawili, Thomas na Abera. Maisha yao yalikuwa ni ya furaha sana. Simulizi yangu ya leo imeishia hapa. Simulizi hii nimependa kufikishia kwako kuonyesha kuwa Lolote linawezekana na usikate tamaa. Kama umeipenda simulizi hii, unaweza kubofya alama ya like. Pia kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe. Ni mimi mtunzi na msimulizi wa hadithi hii, najulikana kwa jina la Hakim Shakuru.
Share and other things.
Kwaherini.
This is your channel. This is make.